Sisi kama kina mama katika chama hiki cha Ford Kenya tuna nafasi ya uongozi, kwa sababu hata uongozi uliopita, grassroots elections zilifanyika na tuliwania viti, and that is why tuko hapa kama masekretari wa chama.
Sisi wote ni sawa mbele ya Mungu, awe mwanaume awe mama, sisi wote tuko sawa. Lazima mjitokeze tuwanie hizi viti na tujenge taifa, kwa sababu ukiinua mama umeinua nini? Jamii.
Hata kina mama wanaweza chaguliwa na wafanye nini? Waongoze. Si lazima tukae chini na tungojee kuwa nominated, kwa sababu nomination is not a guarantee. Wacha tutoke tuendee hizi viti, we fight with these men because the chances are equal.
Tuko hapa kukaribisha wamama wote ambao wana uwezo wa kuwania viti katika chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya si cha mtu mmoja, ni chama cha watu wengi.
Mikakati ya kuimarisha chama ni kuenda kukucha masinani, kuenda kuongea na wanachama na raia, kwa sababu chama sio ya viongozi, chama ni ya watu. Na mikakati yote tumeweka chini kuongea na wananchi, tuone ya kwamba wanaelewa manifesto za chama, alafu wajue kuleta uongozi lazima wakuwe pamoja.
Sisi kama wana Ford Kenya tumejipanga. Na vile umeniambia Mheshimiwa Eugene, yeye mwenyewe binafsi aliita party leader, wakaenda wakakaa Mabanga, akasema tufanye shake handshake. Wakafanya hivyo. Pastors walikuwa hapo kutoka pembe tofauti sita, wakaombea. From there Eugene alibadilika tena akarudi wapi? Nyanza. Na aliambia Mheshimiwa party leader kwamba tokana na mambo ya ODM utapigwa mawe. Anatanganya party leader, anatoka huko na arudi huko.